Nadhani Mheshimiwa Heche vile vile kasema kwamba tunakwenda ni wapi, tunazidi kudidimia. Je, tutazidi kudidimia kuliko hapa? Nina taarifa zisizofurahisha sana, ni kwamba uwezo wetu wa kuharibika na kudidimia ni mkubwa sana. Tunao mkubwa sana. Unaweza kudhani kwamba mimi, unajua mimi mwaka jana nilikuwa nabishana na mtu kabla hajaondoka Rais Magufuli, kuna watu walikuwa wanamshabikia kama yule ni mkombozi na nini na nini. Nikasema inawezekana ni mkombozi wa aina fulani. Na alivyoondoka madarakani watu wanasema nadhani hatuwezi kupata mtu mwovu kama yule, kabla mnamuonea. Kwa sababu mimi nadhani tuna capacity ya kuproduce watu wengine wabovu kuliko Magufuli wengi sana, wengi, kwa sababu mmecreate watu wa namna gani, watu wasioweza kuuliza maswali ya kawaida kabisa. Watu wanaweza kukubali kwamba mtu amesema kwamba tumesali, tumefunga, tumeimba, Yehova ametusikia, kwa hiyo corona imeondoka, mnavua barakoa. Hey, unajua hao ni watu wa hatari sana. Halafu inabadilika kidogo, mmoja akaondoka, mwingine vaeni barakoa, nyote mnavaa barakoa. Hata mjiulizi, na yule alituambia tusivae barakoa yuko wapi, tumshughulikie? Mnaendelea tu. Tulikuwa tunakwenda hivi, sasa tunakwenda hivi. Kisa unajua ilitokea tu mwaka jana tulipata tatizo kidogo, alipita pita jamaa hapa akatuambia kwamba tufanye hivi na tuka, kwa hiyo mambo yamekwisha. Haya yameisha. Kama imekwisha babu wa kikombe, imekwisha. Are you serious? Are you evolving in a natural human society? Au tumetengenezwa kwenye laboratory mahala fulani? Lazima kupambana kwa kuinculcate. Sasa mimi nachanganya Kiingereza na Kiswahili. Kwa kuweka changamoto kwa vijana wetu kujifunza na kuuliza maswali na kusaini kile wanachokiona, na mwaruhusu watoto wenu na wajukuu zenu waulize maswali. Maana kuuliza maswali ndipo unapopata elimu. Hakuna swali la kijinga, kuna majibu tu ndio ya kijinga. Hakuna swali la kijinga. Na swali ambalo linatambulika kwamba ni swali la Mwalimu Socrates ni swali kwa nini? Kwa nini? Na kwa nini ukiuliza swali kwa nini, tunadhani kwamba the Socratic question why, kwamba it's something so mystical. No, mtu anakuambia tumesali, Mungu ametusikia, kwa hiyo sisi tumeibanish corona. Muulize kwa nini? Kwa nini? Na kuna sababu nyingi. Kwa nini sisi tumefanikiwa ambapo Wakenya hawajafanikiwa? Kwa nini sisi tumefanikiwa ambapo Wanyarwanda au Waganda au kwa nini tumefanikiwa na sisi ni Wakatoliki kwa mfano, wakati ambapo Vatican hawajafanikiwa na wao ndio bwana mkubwa alimleta mtu wake pale, yule ni balozi wake duniani hapa nadhani, anaogopa corona, lakini sisi tumeiondoa corona. Jiulize swali, kwa nini sisi tumefanikiwa hivyo? Usipopata jibu ujue kwamba jawabu lake ni kwamba hamjafanikiwa, mnadanganywa, mmefanywa mazuzu na mmekubali kufanywa mazuzu. Basi.
Naona mmeamua kufanya kibiblia leo. Ile waini nzuri inakuja mwishoni, wakati mwanzoni tumekunywa maji tu.
Swali la kwanza, kutangaza nia. Ameulizwa jenerali, lakini nimeomba niisemee pia kidogo ili kwa kifupi. Ni kweli nia tumeisikia, imejengwa katika jinsia, imetangazwa mapema. Tukiangalia kanuni za tume ya uchaguzi, kwa kweli mkubwa akosei, ila kuna kitu hakiko sawa. Tume huru, tume hivi inaitwa tume huru au tume ya uchaguzi ile? Tume ya uchaguzi. Neno huru alipo.
Inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi.
Hapana, inaitwa tume ya uchaguzi bwana. Wako sahihi hao. Ndio maana tunaomba tume huru.
Imeandikwa sheria ni Tume Huru ya Uchaguzi.
Kwenye maelezo ndio wanasema tume hii itakuwa huru, lakini title yake ni tume ya taifa ya uchaguzi. Yeah. Hapana, neno huru utaliwekaje? Wanaume tuko wapi? Akina mama mlishatuweza, hatuko popote. Nyumbani hatuko. Sasa labda mimi ningesema hivi, swali hili ni muhimu sana kwa sababu ukilifanyia uchambuzi linaibua maswali mengi sana. Nia imetangazwa na imetamkwa kwamba mwaka 2025 ndio tutakuwa na rais mwanamke, si ndio? Kwa hiyo wanaume wote msitangaze nia, labda kama ni mwanamume suruali, lakini mwanamume wa kweli kweli usitangaze nia, kwa sababu imeshatangazwa nia hiyo na tume ya uchaguzi. Labda tusubiri mwongozo wa tume ya uchaguzi, lakini kusema kweli nadhani kuna jambo haliko sawa katika tangazo hili. Mwaka 95 tulikuwa na wabunge kadhaa, lakini sasa mwaka 2020 hakuna wabunge. Mimi ningesema tumeendelea kidogo. Sasa hivi tuna mabunge mawili. Kuna bunge moja liko ndani kule Dodoma na kuna bunge jingine liko nje ya Dodoma. Kwa sababu gani? Na naomba mlichukulie jambo hili kwa makini, kwa sababu sina lengo la kuchochea. Ukiangalia hata lile bunge lililoko Dodoma lilikuwa na wahesabu wa bunge wa chama chetu tawala, karibu 60% ya wabunge wale hawakushinda kwenye kura za maoni.